Ni baada ya mkutano wa mashauriano uliowaleta pamoja wabunge wa Azimio, ndiposa kwa pamoja muungano huo uliafikia kuahirisha siku ya kwanza mkutano yao hadi mwezi ujao. Mkutano huu umeongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka na ulifanyika katika makao makuu ya SKM Command Center.
We have decided to reschedule the start of our public engagements from tomorrow, the 30th of November 2022, to the 7th of December 2022,
Kwa nini ratiba imebadilishwa?
due to the ongoing national examinations. We have listened keenly to the appeals of parents and our school-going children, and we have decided to obey their wishes.
Kuahirishwa kwa mkutano kumewadia siku moja baada ya Rais Ruto kurai upinzani usiandae mikutano itakayotatiza amani nchini.
We are aware that the product of the kangaroo proceedings in the name of JLAC is scheduled to be tabled on Thursday, 1st December 2022, and subsequently a special sitting of the House to sanitize the report is to be called on the 7th of December. This shows how desperate and insensitive the regime is.
Viongozi wengi waliohudhuria mkutano wametoka Wiper na ODM. Jubilee haikuwasilishwa na maafisa wake.
Not about hunger or drought, insecurity and related issues. Instead, they are focusing on petty political scores.
Azimio inasisitiza kuwa haitatambua ripoti ya JLAC.
It's a lynch mob, a hired hit squad, and an illegality with a predetermined position. We don't recognize it and won't recognize or honor its findings. Instead, we will fight it to the bitter end, in and outside the House.
Sasa wanamtaka Ruto ashughulikie masuala muhimu yanayokumba Wakenya badala ya makamishna wanne wa IEBC waliotofautiana na mwenyekiti wao.
That push to reorganize the IEBC is camouflaged as a trial of the four IEBC commissioners.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.